Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Raisi wa record label ya WCB, yani Wasafi Classic Baby, Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amejikuta kwenye wakati mgumu sana. Hii ni baada ya mashabiki kuanza kumsakama kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kitendo chake cha kuamua kutoboa pua. Yes, amekuwa akivaa kipini fulani hivi, lakini alikuwa hajatoboa pua, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ametoboa pua kabisa rasmi, tundu lile lipo, na sasa hivi kama akivaa ile heleni, sio tunaita nini, kipini. Yes, kipini akivaa kinakuwa kwenye shimo lake kabisa, wala sio kuigiza tu kuwekea juu juu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 nchini Tanzania ambayo inakuwezesha wewe Mtanzania kuwa milionea kwa kubeti kupitia kampuni hiyo ya Gwalabet. Kila siku wanatoa shilingi 500 ya bure kabisa. Cha msingi cha kufanya, jisajili sasa na Gwalabet kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz, lakini pia usiache kuwafuatilia kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao unapatikana kama Gwalabet TZ. As I told you kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye sasa yupo nchini Afrika Kusini. Diamond Platnumz bwana ameshare video. Of course hii video imepostiwa kupitia ukurasa rasmi wa record label ya WCB Wasafi Classic Baby ambao unafahamika kama WCB_Wasafi, ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anatoboa pua yake kwa ajili ya kuweka kipini. Sasa mashabiki ni kama vile wamemvaa Diamond Platnumz kwamba tunakusapoti kwenye yote, lakini kwa hili ukiwa kama mtoto wa kiume haifai kabisa kufanya, na hasa ukizingatia wewe ni mtoto wa Kiislamu, kitu ambacho hakitakiwi kabisa kwa upande wa dini hakiruhusiwi. Japokuwa mnatafuta ugali sawa, lakini tusisahau misingi ya dini, tunapaswa kufanya kitu gani? Sasa nipo hapa kukusomea baadhi ya comment ambazo watu wameweza kushare kupitia posti hii hapa ya Diamond Platnumz ambao wameiposti kupitia ukurasa wa Instagram wa WCB_Wasafi. Huyu anaitwa Tawakal amepita amecomment, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huu ni msiba kwa Muislamu. Mele bwana, huyu anaitwa I am Vestina amepita amecomment, ila siku hizi baadhi ya wanaume wanapenda sana vitu vya kike jamani, mnajua kama mpo wachache na sisi wengi. Huyu shabiki anahoji hilo. Mwingine anaitwa Agri Official amepita amecomment, anautafuta ukike kwa nguvu. Mwingine anaitwa Abdalla Majata amepita pia amecomment hapa chini kwamba umevaa kila aina ya nguo, umesuka kila style ya nywele, aka emoji za kucheka, leo umetoboa pua. Kaka, sisi wanafamilia wa WCB tunasubiri makubwa. Umeelewa bwana, sio ni kitu gani ambacho anakisubiri huyu shabiki wa WCB. Mwingine anaitwa Mwinyi_TV amepita amecomment, kwa hili Chibu sikusapoti, umezingua. Kwamba vitu vyote tumekuwa tukisapoti muziki wako, tukisapoti vitu vingi, lakini kwenye hili Diamond Platnumz umezingua. Mwingine anaitwa Abdalla Majata amepita amecomment hapa chini, Abdul, huu uliofanya mimi na kukataa, siwezi shabikia ujinga, aliyekushauri utoboe pua afukuzwe TZ. Kwamba yeye amekuwa ni shabiki kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz, lakini kwa hili ambalo amelifanya ni swala ambalo hawezi kulisapoti. Mwingine wa Swags Flavor amepita amecomment, ushapotea mzee, da umekuwa Chidi Benz na wewe, angalieni Umarekani mwingi huo mtaanza. Kuna neno kalitumia hapa ambalo sio sahihi, japo mmetutangulia ila wengine hatuwezi fanya hivyo. Kwanza unasali kweli wewe bro, au nasibu jina tu limebaki? Nenda tu kwa nabii mkuu hata kama una hela, ila utoke kwenye Uislamu, sio hivyo. Umevuka mipaka sasa. Da, kama ndo usanii lazima vyote hivyo uvifanye basi. Shabiki huyu anaoji. Mwingine wa Thomas Malia amepita amecomment, du mwanetu ndo ka left group hivyo. Ame left group kivipi sasa? Mwingine wa Abdul Doctor amepita amecomment, idadi ya wanaume inazidi kupungua. Mwingine wa Will Gabriel amepita amecomment, huu sasa ujinga. Mwingine anaitwa Mami Nasoro amepita amecomment, sijapenda walai, sema kila mtu ana maisha yake. Mwingine wa Mudathil amepita amecomment hapa na kukubali, ila kwa hapa father umefeli mtoto wa kiume. Ni kama vile posti hii ndio posti ya kwanza Diamond Platnumz sasa nikaona kwamba amepokea negative comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Mwingine tu Magi Teacher amepita amecomment kwamba kasha left group tayari, kipenzi chetu, tunasubiri tu surprise za kuvaa vikuku. Of course kikuku ameshavaa bwana Diamond Platnumz. Kilizua utata sana baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa amevaa kikuku. Kikuku ameshavaa. Kitu gani ambacho hajakifanya? Mwingine anaitwa Dati amepita amecomment, wanaume tunazidi kupungua taratibu. Mwingine anaitwa DK DK Worldwide amepita amecomment, I am a big fan of Diamond Platnumz but for this jamaa anapoteza mvuto, naanza kumkataa. Mwanaume kweli unatoboa pua, big no for this shit. Umeelewa bana? Huyu shabiki katoa kwake ya moyoni. Mwingine anaitwa Hamza amepita amecomment, mimi dem alotoboa pua sijawahi mind, ila huku Diamond Platnumz nimekuacha uende, nishushe tu hili gari sipandi mzee. Mashabiki kiangalia hapa mna comment ambayo watu wamemsifia Diamond Platnumz kwa alichokifanya. Mwingine anaitwa Pius amepita amecomment, mbona Diamond umekuwa mwepesi kusahau ile disi kwa Chidi kuhusiana na kutoboa pua. Yes. Mwingine anaitwa Paya amepita amecomment, kama Asake Mr Mane, ni kama vile kwamba umepita njia za Asake. Lakini mwingine anaitwa comment ni nyingi bwana. Mwingine anaitwa Enoch amepita amecomment, ndio haya nihusu ila sijapenda kwa kweli. Mwingine anaitwa Moonlight amepita amesema Tupac Shakur, afa kaka emoji za moto, lazima ujitofautishe, uwe ndio ustar. Mbelewa bana. Kwa hiyo namsupport Diamond Platnumz, comment ya kwanza hii. Mwingine tutamuona amepita amecomment, nyie nilijua anapimwa corona, kumbe anatoboa, aka ustar una kazi hivi. Mwingine tu Festo Ben amepita amecomment hapa chini kwamba shida nini hadi mnatoboa pua alafu mwisho unavaa kanzu unaswali. Da, Mungu wasamehe. Of course wengi wanavaga hizi vipini lakini huwa hawatoboi pua. Kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti, yeye kaamua kutoboa pua kabisa. Ameamua kutoboa pua kabisa kwamba hataki masiara kabisa. Mwingine anaitwa Bulimwenda amepita amecomment, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole yako Diamond Platnumz. Watu wamesononeka sana kwa kile ambacho amekifanya. Mwingine anaitwa John amepita amecomment, mwamba anataka kuwa sare na Zuchu kudadeki, hizi pesa zinatupeleka nyie. Mwingine anaitwa Lilian Nsibi amepita amecomment, machozi yalitiririka tilili, kisha kavaa miwani nyeusi TT. Mwingine anaitwa Dhila amepita amecomment, du majanga haya, aka emoji za kulia. Mwingine anaitwa Shosoloza amepita amecomment, becoming worth by the day. Umeelewa? Mwingine anaitwa Kambi amepita amecomment, unahangaika nini wewe? Dah. Bana bana. Comment za mashabiki ni mapovu tu kwa Diamond Platnumz, mapovu ni mengi sana. Mwingine anaitwa Isfad amepita amecomment, hapo kazingua. Nikiangalia comment ya asilimia 99 ni kitu ambacho wamepinga hata mashabiki kindakindaki wa WCB. Wenyewe wanakuambia kabisa kwamba ndugu yangu kweli sisi tunakusupport lakini kwenye hili hapana. Mwingine anaitwa Muda amepita amecomment hapa, hiki ndio kioo cha jamii, mbona kama kipo na tinted kioo chenyewe, huu msiba anadhalilisha TZ huyu. Comment ya shabiki huyo. Mwingine anaitwa Richard Mwakalisi amepita amecomment, sijapenda kama shabiki wako ninayekupenda na korofishana na watu wote wanaokuongelea vibaya, leo nitawajibu nini? Mashabiki wanalalamika bwana, nitajibu nini watu? I say comment nyingine inaitwa Meke amepita amecomment, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Muislamu mmoja aliyetoboa pua akajitea na mila ya kabila lake, na huyu atajiteteaje? So comment ni nyingi, shusha comment yako hapa chini kwa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni sahihi au kazingua. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.